Ukishakuwa na tamaa ya hela utajiingiza kwenye kipengele hicho, lakini mtu ukiwa na nia ya kufanya kazi kama kazi, huwezi ukaingia kwenye kipengele hicho. Na kama ulivyotamka mpelelezi ukasema kwamba hawa wanaetuchafulia ni watu wanayetoka mbali, kwa sababu hili bonde la wilaya Makete toka muda lilivyoanza hatujawahi kupata janga kama hili, lakini tumekuja kupata ajabu kwa mwaka huu. Lakini napo halipo katika wilaya hii, lipo kwenye wilaya nyingine ambako ni mkoa, lakini kwenye wilaya hii mimi nafikiri halijawahi kutokea, na tuna imani kabisa haliwezi kutokea kwa sababu kazi zetu tunazofanya tunajiamini, tunafanya kazi kwa ukweli na kwa kutokuwa na tamaa, ila watakayekuja na tamaa kweli watatuchafulia. Lakini tulikuwa tunaomba kwamba kwa mfano mlivyosema tuungane na jeshi la polisi, tupo tayari. Tupo tayari na tutafanya kazi hiyo, na tutakapotoka hapa kufika vijijini au kwenye makazi yetu, lazima tutatangaza kwenye mikutano kwamba jamani, tulivyoenda Makete na tulienda kuambiwa 1 2 3, ili tuungane na nyinyi wananchi, kutakalo atakayeona kuna jambo lolote limetokea mtupe sisi ili sisi tupeleke hiyo taarifa.
Mkiwa 100, si mtatoa watu 100? Mkilizingatia hilo ndilo litakaloleta demokrasia nzuri kwenye sura ya serikali. Sasa tumeshageuza kwamba mimi mtu mmoja naweza nikatoa watu 200 au 100. Ni kitu ambacho si kweli, si kweli. Si kweli. Lazima tunapofanya kazi ujue, na unapomhudumia mtu, na mimi ninapoelewa kwa ufahamu wangu najua kwamba unapomhudumia mtu unataka nchi yetu iwe ya amani na sifa upate nzuri, sio kuharibu. Jaribuni jamani kuangalia kwa nyakati tulizonazo. Mimi kwa namna nyingine ni mtoto wenu, lakini ninaumia kwa namna nyingine, naumia kwa yale matendo yanayojitokeza kwa kweli. Hata nilipokuwa nimekaa naona hapana, hapana. Na tuna sura moja sisi wenyewe waganga wa jadi wilaya Makete hii. Tupo hapa hapa ndani, unakuta wengine unakuta na kazi labuni huko na kunywa pombe. Kutaka nini kama una wasifa wako? Hivi kweli kweli mmewahi kumwona rais ameenda kilabuni? Ipo hii. Na nyinyi ndivyo mlivyo, inatakiwa uheshimu ile kazi unayoifanya kwamba nimepewa kwa wajibu wa serikali, nitulie nyumbani nifanye kwa utaratibu ambao natakiwa. Na usio unaungana na vijana ambao hawaeleweki eleweki, si vizuri, si vizuri. Mimi ningeomba hivi, tufuate nyaraka zetu za kazi zinavyosema, eh? Na ninaomba hilo kwa kweli. Naomba. Najua kwamba hapa tumetofautiana katika viwango katika kikazi, lakini tuende na utaratibu jinsi Mungu anavyokuongoza. Isiwe sasa ikawa ni hesabu ya kwamba tuwe tunafanya mambo ya kihuni mpaka serikali imefanya uchaguzi leo hapa, alafu tukaanza kufanya mambo ya kihuni tukabainika, itaonekana tulichokifanya hakina maana. Itaonekana hakina maana. Itaonekana kwa hata muda tuliyoutumia tumeupoteza pasipokuwa na sababu maalum. Sisi wote tujaribu kuwa ni walinzi, tulindane kwa pamoja. Tutafanikisha hata wanayekuja kuleta vitu tofauti tofauti, au wanasema lamba lamba, tutawakamata tu. Lakini kama ukisema mimi bwana Meja, basi mimi nitakuwa mimi kama mimi, hapana, hapana, haiwezekani. Mimi napokuta unafanya uhalifu, mimi napeleka kunakotakiwa. Na kasumba yetu katika ndani ya wilaya ya Makete tuna ile kuogopana kwamba nikitoa siri ataniona vibaya mimi kwangu huyu, unakuta unaficha maovu. Si kweli. Eleza kitu kinachokuwa ukweli. Eh? Na ninavyofahamu mimi, kama mtu ulishatukanana naye, mnapopelekana kwa kitongoji anataka amani, sio kwamba anataka mgombane tena, anataka atafutane amani. Sasa kwa mtu asiyeelewa, unapompeleka kunakotakiwa naona kama unaleta ugomvi, wakati sivyo. Naliomba hilo ili kwa kwamba mimi uongozi wangu mlienipa uende vizuri, kwa haya matakwa ninayowaelekeza, twende na utaratibu ambao unatakiwa. Na tunapotumana katika kiwajibikaji wa kazi, na tufanye kweli, tuonyeshe vizuri katika kwenye wilaya yetu mpaka mkoani mpaka taifani, ieleweke kwamba kweli waganga wa tiba za asili wilaya Makete wako makini na wanakwenda na utaratibu vizuri na serikali yao. Sio kama naeleweka wazee wangu. Naomba kwa mikono miwili iwe ni taswira ya kuweza kufahamishana kwa kila mmoja. La pili, naomba kwamba pamoja na kwamba tumeshasajiliwa, tuna vyeti vyetu, naomba ili vyeti tulivyo navyo, maleseni tulionayo, kama utakuta muda umeisha, naomba tupeleke mara moja kwa mheshimiwa pale ili ifanyiwe kazi, ili kusiwe na migongano.
Maana utakuwa unafanya kazi bila leseni, itakuwa ni kazi moja ngumu kidogo. Kama muda umeenda, inatakiwa tupeleke ifanyiwe kazi. Huu ndio utaratibu unaotakiwa.